Naam, kituo cha Sulwe FM kwa ushirikiano na kampuni ya sukari ya Naitiri chini ya West Kenya Sugar waliendeleza usajili wa wakulima wa miwa eneo la Ndengelwa katika kaunti ya Bungoma ambapo zaidi ya wakulima 600 walisajiliwa kwenye zoezi hilo. Kampuni ya sukari ya Naitiri Sugar ilizindua kampeni ya kuwasajili wakulima wa miwa mwezi Novemba mwaka jana, huku wakilenga kusajili angalau wakulima wapya 30,000. Afisa katika kitengo cha mawasiliano cha West Kenya, Ignatius Odanga, amesema kampuni hiyo itatayarisha ardhi na kuwapa wakulima mbegu bora, mbolea na kuhamasisha kuhusu mbinu bora za ukulima wa miwa ili kupata mavuno mengi.
Nafurahia leo tumekuja Ndengelwa, tumepata wakulima wengi sana wanania na wanataka kufanya kilimo cha miwa na kampuni yetu ya Naitiri huku Bungoma. Nataka kusema kwamba wale wote ambao wamejisajili siku ya leo tunaweka katika mipangilio zetu, tunaenda kuwalimia, tunaenda kuwaletea mbegu bora, tunaenda kuwaletea mbolea, na wale maafisa wetu wa nyanjani wanaenda pia nao kubaki, watakuwa na wao moja kwa moja kuwapatia yale mafunzo ya nyanjani, kuhakikisha kwamba wakulima wanaelewa ni vipi watalinda miwa ndiposa wapate faida.
Sulwe FM tuko na program na wakulima ambapo tunatembea na wataalam ambao wamesomea masuala ya ukulima, tukiwahamasisha wakulima, tukiwapea ujuzi mbalimbali na hao wataalam so that those farmers get value for their work.
Kujiunga na Naitiri Sugar Factory itasaidia mkulima wetu, shabiki wetu kuwa na pesa mfukoni, kwa sababu ukijiandikisha upande miwa nao hautakosa pesa. Ukikata miwa yako immediately after a week unapata pesa yako. Na pia kuna mambo mengi, manufaa mengi ambayo utapata ukijiandikisha na Naitiri Sugar Factory. Tumefurahi sana mafans wetu wamejitokeza kwa wingi, na tunaomba pia mzidi mujiandikishe kwa wingi, tuwe na pesa mfukoni. Kumbuka kuwa na pesa inakupa hata uhuru wa kufanya chochote.